Bwana vipi?
Fresh, mambo vipi?
Safi, umependeza sana. Nimependa ubunifu wako.
Mimi ndiye Pastor Flowers Designer, mtengeneza mauzuri. Unaiona?
Designer?
Pastor Flowers Designer, mtengeneza mauzuri.
Mauzuri gani unaotengeneza wewe?
Piga picha na mimi nenda kavimbe Insta. Yaani ukipiga picha na mimi nenda kuvimba Insta.
Kwa mtu Kwa nini akavimbe hivi?
Ongeza followers. Ulikuwa na followers 1000, wanaongezeka wanaenda mpaka milioni 3.
Wewe una followers wangapi?
Nenda kwenye page yangu kaona.
Ndio nauliza una followers wangapi? Kwa sababu gani umesema kwamba mtu akipiga picha na wewe anapata followers wengi? Wewe nataka nijue wewe mwenyewe ambao unatoa followers unawapa watu. Wewe una followers wangapi Instagram?
Mimi na followers wengi mpaka sasa hivi na followers milioni 1.
Milioni 1.
Na milioni 1.
Nitapita nikaangalie huko. Bwana, hebu niambie kuhusiana na huu ubunifu ambao umeufanya.
Utaangalia.
Lakini pia umesema kwamba wewe ni mtengenezaji wa maudhui.
Kwanza kabla sijaongea, sawa? Kwanza umependeza sana, ndio matamanio yangu ni kuoa mwanamke mwenye karata kama ya kwako. Tuendelee sasa.
Ufanyeje?
Kuoa mwanamke mwenye karata kama ya kwako.
Wewe mwanamke mwenye kaa kama yangu.
Karata ya kwako.
Utampata inshallah.
Utapata vizuri.
Sawa, tuzungumzie sasa ubunifu wako.
Ubunifu wangu kama huu, kwanza nimefanya ubunifu kutokana na mapenzi makubwa nilionao juu ya timu yangu. Unaona hii suti? Unaiona inaitwaje? Garden suit.
Inaitwa?
Garden suit.
Garden suit.
Garden suit.
Mbona garden suit?
Nionyeshe kuanzia chini huku.
Mbona garden suit?
Garden suit kutokana mavazi ya mfumo wa garden. Humu humu kuna garden, humu humu kuna mawe. Unaona? Humu humu kuna majani, humu humu kuna maua. Unaona? Kuna pango hapa inapromosha maji, chemichemi ya maji, inaashiria chemichemi ya magoli.
Kwa nini yote kwa ujumla hii hapa?
Ili sisi na watoto wa jangwani, ili hapa ni jangwa. Kwa Hili ni jangwa, haiwezi kukosa maji.
Hili jangwa.
Na chemichemi jangwani haiwezi kukosekana.
Kwa kuna jaa maji muda wote.
Kwa kinaashiria kwamba hii ni chemichemi ya magoli.
Chemichemi ya nini? Ya magoli. Ndio hii hapa.
Yaani magoli yamemiminika.
Sio kujaa maji tu jangwani.
Yaani sio kujaa maji tu, mpaka na magoli. Magoli yanajaa mpaka na yaani chemichemi. Yaani chemichemi tafasiri yake maji hayaishi. Endelea kumiminika tu. Unaona? Unaona hii suti, ubunifu mkubwa sana. Idea tu peke yake imenichukulia takriban miaka 2. Idea peke yake.
Fikiria hiki kitu.
Yaani idea, elewa neno idea. Nikisema idea namaanisha.
Unamaanisha nini kusema idea?
Nikisema idea kwa maana kwamba kuifikiria tu ni miaka 2. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba huyu jamaa kalala na kuamka katengeneza hii kitu. Kumbe hapana. Unaona? Na ndio maana nataka nikwambie, unaona kama kwenye eneo lako, fanya kitu kimoja. Focus kwenye hicho kitu. Kifanye 100 kwa 100. Lazima utakuwa professional kwenye hicho kitu unachokifanya. Mimi nimejikita kwenye hiki kitu. Unaona? Na ndio maana mimi ni professional kwenye hili eneo.
Ulifikiria kitu gani mpaka ukasema kwamba uje hivi?
Mimi nimeanza before sana kwenye ubunifu. Unaona? Tangu 2018 niko kwenye tasnia hii.
Leo ni 2024, miaka 6 hii.
Miaka 6 hiyo nimeanza before sana kwenye hii tasnia, unaona? Swali lako, nilifikiria nini? Unajua asilimia kubwa sisi wabunifu. Unaona? Palipo na ubunifu na hali ya maisha, lakini wakati mwingine changanyia. Unaona?
Hali ya maisha
Inachangia kwa sababu ugumu wa maisha unakupelekea mpaka uwe mbunifu. Namna gani mimi naweza nikajikimu kwenye maisha? Ndio nakuwa mbunifu. Unaona? Namna gani naweza nikajikomboa?
Sasa wewe uliwaza kitu gani mpaka ukasema kwamba uje na suti ambayo
Lakini kipaji ni kipaji, na sitengenezi vitu kama hivyo tu kwamba suti na ilipangwa, natengeneza vitu vingi sana vya unihusu. Unaona kama hii hapa. Ili hapa ni nimetumia vijiti vya ice cream, unaona? Lakini hapa ni ua ambalo unaweza kuweka mezani, unaona? Nitapelekea engineer hiki kiua akaweka hata mezani.
Aina mpekee engineer Hersi Said.
Nampelekea akaweka hata mezani, unaona? Na hadi kama nitamtengenezea kiua chake akaweka tu mezani kwake. Ni mbunifu sana, unaona? Na ubunifu unaweza ukapata kwingine tofauti na klabu ya Yanga peke yake. Yanga ni wabunifu sana.
Sasa ulijuaje kama Yanga watakuwa mabingwa msimu huu ndio leo uje uvae suti yako hii?
Kwa sababu kuanzia management ya Yanga, sawa, mpaka kwa wachezaji, mpaka kwa mashabiki ni wabunifu, hadi wabunifu tena.
Kwamba wabunifu, wabunifu tena.
Yaani wabunifu hadi wabunifu tena. Unaona? Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba sisi tutakuwa mabingwa lazima. Na ndio maana nilijiandaa. Hiki kitu simeanza cha kujiandaa, si cha kutengeneza siku moja.
Hicho.
Sio cha kutengeneza siku moja.
Hii suti umeniambia kwamba amechukua miaka 6 toka 2018. Hiki kiti?
Hii ilichukua idea peke yake.
Hiyo ndio jangwa lenyewe.
Hili ndio jangwa lenyewe. Ilichukua miezi 2 idea.
Nani alikushauri?
Mimi nafikiria sana. Na namshirikisha sana Mungu. Na huu ubunifu wote huu siwezi nikajivunia sana, ni kwa neema ya Mungu, wala sio kwa ujanja wangu. Ni Mungu ndiye ambaye ananijalia maarifa. Naweza kusema kwamba labda nijivunie, labda mimi nafikiria sana sijui na nini, hapana, ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa ujuzi nilionao. Natengeneza vitu vingi sana. Na matamanio yangu mimi kuja kutambulika kidunia nzima. Kuna Pastor Flower Designer, mtengeneza mauzuri. Na matamanio yangu mimi kwa kuja kuwa na vijana, mamia ya vijana watakao kuwa nyuma yangu.
Nitakuwa nafanya nao kazi, kwa sababu Mungu anapokuinua matamanio yake uweze kuinua na watu wengine. Yeah.
Sawa, nataka nijue kwamba uliwaza kitu gani. Ukisema kwamba idea ya hii suit umeshanipa historia yake. Lakini kuwaza hili jambo ukasema kwamba nataka siku ya kukabidhiwa kombe Benjamin Mkapa pale niende na vitu vyangu hivi. Nini ambacho kilikujia kichwani? Lakini
Miongoni mwa idea, unapokuwa unaunda kitu unakiharibu, yani unavunja, sawa? Unafikiria tena. Unavunja, unafikiria tena. Kwa nini navunja? Navunja kinakuwa kinyume na ambavyo natarajia. Hatimaye kadri unavyozidi kufanya kazi au kadri unavyozidi kufikiria, na ndivyo unavyozidi kupata idea, na ndivyo unavyozidi kupata experience. Akili yako jinsi unavyofikirisha na ndivyo inavyokuletea matokeo. Akili yako jinsi unavyoifanyisha kazi na ndivyo inavyokuletea matokeo. Kwa hiyo nafikiria sana.
ndio iko hivyo kumbe.
Ya?
Ndio iko hivyo kumbe.
Ndio iko hivyo. Yaani kiwango chako cha kufikiri ndio kinachojulisha matokeo yako. Huo ndio uhalisia.
Hizi nini?
Huu ni mchanga wa baharini. Na hii ni chuma, hii hapa ina matairi, hii hapa inatembea.
Ah, kumbe inatembea hii.
Hii hapa inatembea.
Sasa mbona mimi sielewi? Mara unaniambia jangwa, mara mtambo wa baharini.
Ndio liko kisasa zaidi, liko digitali zaidi. Na
Mara nikiangalia naona kama kiti, kuna vitu vingi sana.
hata ungelikuwa na umeme ningekusetia tu maji yangeanza kuporomoka.
Sasa hii kazi yake nini?
Hii hapa ni taa, pakiwa usiku panaonyesha. Maji ya inawaka.
Ah, inawaka usiku.
Ukiangalia huku nyuma unaona kuna switch huko. Unaona? Kuna switch huko hapa. Kuna kuwasha.
Inakuwa inawaka.
Ya, pangekuwa na umeme hapa ningekujaribishia sasa ungeona.
Hapo umekosekana umeme tu kuunga.
Kukosekana na umeme tu. Na natengeneza vitu vingi sana. Kama tutakapojua sasa kumbe Tanzania tuna bunifu sana.
Kama
Pia tu Mungu anibariki. Naona? Naamini kwamba nitakuwa na mamia ya vijana kufanya nao kazi.
sawa, tuje katika mchezo wa leo, lakini pia mtakabidhiwa kombe lenu ha?
Sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa.
Hongera kwanza kwa bingwa.
Kwanza ni vizuri sana. Hongera inatuhusu na kwa ubingwa ambao tuko nao, sio kwa ujanja wetu bali ni kwa neema ya Mungu. Na tunasali sana sisi kwa bahati nzuri. Tunasali sana.
Wewe unasali sana.
Tunasali sana.
Wewe ukisali unaomba sana kitu gani?
Tunaongeza nini kwa kusali? Ni Mungu peke yake. Wala kusemaje? Sisi tunasali sana. Unaona? Sisi kama wabingwa natarajia kwanza katika hii mechi sasa. Na kuna wachezaji hawa ambao nilijua kabisa wanaweza wakatukomboa. Kuna Pacome Zouzoua na Aziz Ki.
Ambao utafanyaje?
Ndio ambao wamekuwa wakitusupport sana kwenye mechi yetu kwenye klabu ya Yanga. Unaona? Kuna Pacome Zouzoua, kuna Aziz Ki. Wote ni wachezaji ambao ni mashuhuri sana. Wako vizuri sana.
Kwa hiyo leo atapeleka msiba kwa Tabora United ambapo mtakabidhiwa kombe lenu likiwa safi kabisa.
Leo tunafunga goli nyingi sana.
Tabora United.
Nyingi sana.
Kwa unasema unafunga goli nyingi sana, nini ambacho umekiona kwa Tabora United?
Sababu yani sisi ni kawaida yetu. Na kingine kuanzia huku nyuma tumekuwa tukifunga na maarifa yamekuwa yakiongezeka, na sisi hatunaga ile kudharau. Hatunaga ile kudharau kwamba hii ni mechi ndogo au ni timu ndogo, kwamba tucheze kwa udogo. Hapana, haijalishi mechi kubwa au ndogo, tucheze kwa ukubwa zaidi. Mimi ndo Pastor Flower Designer, mtengeneza mauzuri.
Wewe hamna kama goli ngapi?
Niseme tu kwa kiwango cha kawaida inaweza kupiga 6-7.
6-7.
6-7. Wao watatoka bila au wakijitahidi sana inaweza ikawa moja.
Wacha tuone mambo atakavyokuwa. Kila la heri.
Huo ndo hakika.
Umemsikia mwananchi hapo, furaha imekuwa ni nyingi kweli kweli. Watu wana vipaji na amezungumza hapa kwa hali ya kawaida kuweza kugundua kwamba bana huyu kufikiria kwamba aliwaza kitu gani kutengeneza kitu kama hiki. Unaweza kuchukua muda mrefu sana kuweza kuwaza hicho, lakini sisi Mpenja TV tumezungumza naye hapa na ameweza kutuambia kwa takriban miaka 6 ameweza kutengeneza kitu kama idea hiki kitu, na leo hii kukamilika na kuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC, ikiwa tayari wananchi Yanga Sports Club ni mabingwa kwa msimu wa 2023 2024 na leo wanamenyana na Tabora United majira ya saa 10 za jioni, lakini pia siku hii ya leo itakuwa ni sherehe zao zile za kukabidhiwa kombe lao. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi, Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market Oysterbay, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV, na leo tuko hapa Benjamin Mkapa kukupa taarifa zote ambazo zitaendelea hapa kwenye mtanange huo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia sherehe za ubingwa kwa wananchi Yanga Sports Club leo akikabidhiwa kombe lao.